Wa Kitumbini. Msikiti ule ulikuwa uko pale, ukahamishwa na hao hao serikali Wajerumani wakasema msikiti huu ujengwe Kitumbini, yani ufichwe usionekane, watu wakipita barabarani wasione kama kuna msikiti. Sharif Atas uwanja wake ule ukawa uwanja makaburi, ili kuona kwamba makaburi ya Waislamu hayawezi kukaa hapa wazi, yakahamishwa katika ile garden ya pale Clock Tower. Ulikuwa uwanja ule ni makaburi, makaburi ya pale imehamishwa. Lakini kaburi la Sharifu Atas ambaye ndio mwenye uwanja ule, uwanja wake unakwenda mpaka unafika unaungana na uwanja wa Mzee Jumbe Tambaza, halikuwezekana kuhamishwa, kwa sababu kila aliyekuja pale kufukua alikuwa anapigwa bakora na mtu anayempiga hamuoni. Kila anayekuja pale kujaribu kufukua anapigwa bakora na mtu anompiga hamuoni. Kuna kipindi walikuja watu kama 60 kutaka kuhamisha lile kaburi. Walivyoweka zana zao ili walihamishe lile kaburi, Mwenyezi Mungu aliwatoa nyuki sehemu ambayo hawakujulikana wametoka wapi. Watu wote wa pale wakakimbia, wakaona hili kaburi haliwezi kuhamishika, na sasa wakaliacha, wakaliimarisha, wakalijengea vizuri kwa marumaru, na mpaka sasa lipo hapo, na mwenye kwenda ataliona kaburi lipo hapo. Watukufu wa Islam, kama ninavyosema tena, pale hawakujenga Wajerumani katika nyumba ile ambayo inaitwa Dar es Salaam. Baada ya siku ya kufunguliwa lile jengo, hili jengo ambalo sasa hivi ndio ikulu ya taifa, mbele ya mlango mkuu wa pale wa kuingilia umeandikwa udkhuluha bisalamin aminin. Hii ni aya ya Qur'an, udkhuluha bisalamin aminin. Swali tunajiuliza, Mjerumani gani wakati huo ataandika udkhuluha bisalamin aminin? Kwa kipi? Kwa mapenzi yepi ya kupenda Uislamu? Kwa Uislamu upi waliokuwa nao Wajerumani wakati huo, wakandamizaji? Dunia ilikuwa ya ubaguzi na dunia ya uonevu, mwenye nguvu anamuonea asiyekuwa na nguvu. Watu wameporwa wake zao. Uingereza wamefanya mambo chungu nzima ya kukandamiza binadamu, wengine wameuliwa kwa kupinga ufalme. Wajerumani ndio hao wamefanya mambo makubwa mabaya. Leo waje kujenga jengo halafu waandike udkhuluha bisalamin amin. Kwa kipi kilichokuwa kinawapendezesha katika Uislamu? Lile ni jengo la Waislamu, na thakafa ya Uislamu ya nchi zote nilizokutajieni zimetoka pale, na watu walikuwa wanakuja kusoma kwa Said Abubakar Mansab. Yeye ndio alikuwa kadhi, ametumikia, amekaa pale, wamesomesha Qur'ani pale, hadithi zimesomeshwa pale, ilmu fani zote za Kiislamu zimesomeshwa pale, watu lugha ya Kiarabu wameijua pale, mpaka walipoliteka Wajerumani. Kongo, Uislamu wao umetokea pale ndani ya jengo lile la Ikulu. Mmoja katika watu ambao wajukuu wa jengo lile ni Al-Allama Sheikh Hassan bin Amir rahimahullah. Huyu ni mmoja katika wanafunzi, Sheikh Hassan ni wanafunzi wa Said Ahmad bin Sumait, na ndio maana hata Said Umar bin Abi Bakar bin Sumait, Said Umar mwenyewe ilikuwa ikifika katika hadhara akimuona Sheikh Hassan basi huwa anainuka na anasema kwamba Said Umar kwamba huyu ni baba yangu, amesomeshwa na baba yangu, ndio anamjua vizuri baba yake Said Umar kuliko mwenyewe Said Umar. Sheikh Hassan ni mmoja katika watu ambao waliopeleka maarifa ya Kiislamu Kongo, akaanzia Burundi, lakini huyo ni katika miaka hii ya karibuni. Ameanzia Burundi akasomesha pale, akaondoka na mwanafunzi wake mkubwa anaitwa Sheikh Imrani. Nadhani mpaka mwaka wa juzi, mpaka mwaka 2003 alikuwa yuko hai, sijui sasa hivi. Sheikh Imran wa Burundi akaenda naye mpaka Kongo, Lengo ni kupeleka ilmu katika watu waliotumikia ilmu. Mmoja ni Sheikh Hassan bin Amir, ilmu yake imetokea pale. Sheikh Muhammad bin Yahya bin Abdullah Ramia, Sheikh Abdullah Ramia na Sheikh Yahya Ramia wamesoma pale jengo lile Dar es Salaam Ikulu. Sheikh Yahya Ramia amesoma pale, ambaye yeye ndio alikuwa amesomesha sana Bagamoyo, mpaka mtoto wake Sheikh Yahya tumemuona hata sisi Sheikh Muhammad Ramia. Ilmu ya Sheikh Muhammad Ramia imetoka pale. Hakuna mtu yoyote anayeweza kutoka Kongo ilmu yake.